Karibu sana mdau wa soka na nikukaribishe tena. Leo kuna taarifa ambayo nakuletea na ni taarifa ambayo inamhusu nahodha wa klabu ya Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto. Taarifa za uhakika ni kwamba mchezaji huyu yupo hatarini kuvuliwa kitambaa cha unahodha wa kikosi cha Young Africans, na hii inatokana na kiwango ambacho anakionyesha kwenye baadhi ya michezo ambayo amekuwa anacheza. Msimu ambapo ulikuwa unaanza, Bakari Nondo Mwamnyeto aliweza kuongezwa mkataba wa kuendelea kuitumikia Young Africans katika nafasi ya beki wa kati, lakini mara baada ya kuongezwa mkataba huo inasadikika kwamba pesa hizo zimeweza kumlevya Bakari Nondo Mwamnyeto na kuweza kuonyesha kiwango kibaya kwenye baadhi ya michezo ambayo amekuwa anacheza. Na hivi karibuni ukianza kufuatilia hata katika bench la wachezaji wa Young Africans, wachezaji wa akiba anakuwa hayupo, na hata katika kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Nasreddine Nabi, Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa hahusishwi na kikosi hicho, na hii inatokana na kiwango ambacho amekuwa akikionyesha katika kikosi cha Young Africans. Na inasemekana kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye mchezaji pekee wa Young Africans ambaye analipwa pesa nyingi kuliko mchezaji yoyote ambaye yupo mpaka hivi sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kitambaa cha unahodha kinalegalega na bado hakijajulikana kinaenda kwa mchezaji gani, lakini kwa dalili ambazo zinaonekana kitambaa cha unahodha muda wowote kinaweza kikaenda kwa Feisal Salum, kwa sababu mchezaji huyu ameonekana akiwa na nidhamu nzuri sana katika kikosi cha Young Africans na ni mchezaji wa muda mrefu kidogo kwenye kikosi cha Young Africans. Ana mapenzi na kikosi hicho na ana mapenzi na timu hiyo. Nidhamu yake inaweza ikambeba na kiwango chake ambacho anakionyesha hivi sasa katika michezo, yeye anaweza akashika kitambaa cha unahodha. Na taarifa hii ambayo nakuletea hii leo unaweza ukaithibitisha hata kupitia kikosi cha Young Africans ambacho kimepita kilichocheza na Zalan Football Club. Katika listi ambayo wachezaji waliopangwa kucheza kwenye mchezo huo hakuna mchezaji ambaye aliwekewa kwamba huyu ndiye atakuwa kapteni wa mchezo huo ambao wanacheza Young Africans dhidi ya Zalan Football Club. Maoni yako ni yapi juu ya hizi taarifa ambazo zinaendelea na hiki ambacho kinaendelea kumhusu Bakari Nondo Mwamnyeto kuvuliwa kitambaa cha unahodha, na vipi captain ambaye ajaye akiwa Feisal Salum anaweza akafaa kuwa captain wa kikosi cha Young Africans? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.